Yetu ya siku ya leo.
Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya biashara. Si tulikubaliana mambo ya biashara? Kuzalisha uchumi inaanza bottom up ama namna gani? Na tulikubaliana ya kwamba mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna usafi, mahali kuna hygiene. Leo mimi naenda kuanzisha soko hapa Mbale ya milioni 365 ya kupanga mambo ya biashara ya sehemu hii, na sio hiyo peke yake.
Mami, kidogo tu tutoke, naomba.
Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na sio soko moja tunajenga, tunajenga soko 10 mpya hapa Vihiga, na nikisongasonga nitawaongezea soko ingine tano mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna mama, hakuna kijana anauza kwa jua ama kwa vumbi ama kwa matope ama mahali ambapo hakuna usafi. Tujenge masoko ya kutosha, tuokoe mazao yetu ya shambani, tuwe na chakula, tuondoe njaa na Vihiga isonge mbele. Vihiga hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? 20 ya kujenga nyumba 5,000 hapo, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa hapa, kwa sababu mashamba yenu imekuwa kidogo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Vihiga, si shamba hapa imekuwa kidogo? Mahali ya kulima si imepungua? Mahali ya chai si imepungua? Mahali ya kuzalisha mimea si imepungua? Dawa ya hiyo mali, dawa ya shamba kidogo ni kuweka affordable housing, ndio tuhamishe makao kutoka huko shambani, tuhamishe makao ikuje kwa manyumba kule shambani, tuzalishe chakula, tuweke mimea, tuweke chai, tuweke kahawa, tuinue uchumi, tuwe na chakula ya kutosha, Kenya isonge mbele, Vihiga ikiwa katikati. Vihiga hoye! Nyinyi ambao mnasema affordable housing ni makosa, mnataka hawa watu wa Vihiga waishi wapi? Mnataka hawa watu wa Vihiga waishi wapi? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni upuzi. Nyinyi hamjui shida ya mwananchi, hamjui shida ya Vihiga. Vihiga hakuna shamba tena ya wananchi kuishi. Hawa wananchi wanataka affordable housing ndio shamba ipatikane ya kuzalisha chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, we want to say here without fear of any contradiction, if there was a reason why we have affordable housing, it is because of counties like Vihiga, where citizens have nowhere to stay, where there is huge competition between land for livelihood and land for settlement. That is why affordable housing is going to solve the big problem we have of land fragmentation in Vihiga and other areas, so that we can have land for growing food, we can have land for cash crops, and then we can move people to settlement courtesy of affordable housing. Vihiga tunakubaliana jameni? Vihiga tunakubaliana? Mnasema tuendelee na affordable housing, tujenge manyumba ndio tuwache kuishi kwa mashamba, tuishi nyumbani hapa shambani, tujenge, tutengeneze mambo ya chakula. Ni kweli ama si kweli Vihiga? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaambie wale majamaa ati wanasema atasimamisha affordable housing. Chanukeni, wacheni ufala, hiyo ni ujinga, tumieni akili. Ama namna gani, my friend? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana.